Asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Jabiri Omari Makame, kwa hotuba nzuri ulioitoa katika hadhara hii. Kwa kweli tumeshiba sana, na hata haya machache ninataka kuyasema nadhani ni kwa kunyongeza tu, lakini sehemu kubwa umemaliza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi wa Tanzania kama ulivyoongea kutoka mwaka 1961 tulipopata uhuru, nchi hii tumekwenda kwa kupendana na taifa hili tumekuwa ni wamoja. Amani imekuwa ikidumu toka muda wote huo hadi hivi tunavyozungumza sasa hivi. Tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Niwaombe Wanatunduma na Wanasongwe kwa ujumla, niwaombe tuendelee kudumisha amani tulionayo, kwa sababu amani tulionayo ni tunu katika taifa letu. Ndugu zangu, kuna nchi ambazo mpaka sasa hivi ziko kwenye vita. Wamezungumza viongozi, bila amani huwezi kufanya biashara, bila amani huwezi kufanya chochote. Kwa nyinyi watu wa Tunduma ni mashahidi. Mwaka 2006 tulionja kidogo vurugu ilitokea kati ya Zambia na Tanzania. Nyinyi mnakumbuka hapa Tunduma nilikuwepo. Watu hatukufanya biashara, maduka yalifungwa, kila kitu kilisimama. Wote ni mashahidi watu wa Tunduma. Kwa hiyo tusichezee amani tulionayo. Hii amani ni tunu, ndugu zangu. Yapo maeneo mengi kuna vurugu, Kongo huko watu wanakimbizana, Gaza huko mchana na usiku watu wanabeba mizigo badala ya kufanya shughuli zao. Watoto wanakufa na njaa, hakuna chakula, hakuna maji. Tanzania watu wamekuwa wakitumendea, wanatuonea wivu. Sasa amani hii tulionayo tukiichezea, ndugu zangu, ni sawasawa na nyumba uliyoijenga kwa miezi mitatu, wakikupa kibarua cha kuibomoa unaweza kuibomoa kwa siku moja hata siku mbili, lakini wakikwambia jenga ni mwaka mzima au miezi 6 kuimaliza hiyo nyumba hiyo. Kwa hivyo ni waase sana Wanatunduma na Wanasongwe wote kwa ujumla, tujitokeze kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Tuwahi tukapiga kura, turudi majumbani tukaendelee na shughuli zetu. Tuachane na propaganda za baadhi ya watu kushawishi vurugu, kushawishi maandamano. Ndugu zangu, anayekushawishi hawezi kukaa mstari wa mbele, atakuwa nyuma. Nyinyi mnaoshawishika ndio mtakao kuwa mbele, na matatizo mnayapata nyinyi mnaoshawishika na siye anayeshawishi. Niwaombe sana ndugu zangu, twende tujitokeze tukapige kura kwa salama na amani. Chaguzi hizi ni za kikatiba. Amezungumza mkuu wa mkoa kwamba toka uchaguzi ulipoanza mwaka 1995 wa vyama vingi, tumekuwa kila baada ya miaka 5 tunakwenda kufanya uchaguzi. Kama kuna jambo lolote linalokwenda tofauti, watu wanamaliza kwa njia ya mezani, vikao, si kwa kufanya vurugu na maandamano. Hatuwezi tukaondoa tofauti zetu kwa ajili ya vurugu, hapana. Tutamaliza mambo yote kwa njia ya vikao. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, twende tujitokeze tukapige kura, kwa sababu kufanya hivyo ni haki yako ya msingi, kumchagua kiongozi wako atakaye kuongoza kwa kipindi cha miaka 5, na kuwapata viongozi hawa ndio watakaosimamia maendeleo yetu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Wanatunduma na Wanamomba, nadhani wengine wanifahamu, mimi naitwa Chifu Malinga Mkoma, ni chifu wa eneo hili lote la Unyamwanga mpaka Zambia, na machifu wawili, chifu wa Isoka na chifu hapo mama, chifu wa Itwika. Tunduma oye! Tunduma kweli imebadilika. Tunduma ya wakati huo sio ya leo. Tunduma ya siku za nyuma, ukipita ovyo unakabwa roba, unanyang'anywa hela, Lakini Tunduma imekuwa sasa ni Tunduma nzuri kabisa iliyotulia. Kwa hiyo niwaombe wana Tunduma tushikamane tukafanye uchaguzi wa amani. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Kamanda wa Polisi mkoa wa Songwe, umetuhakikishia amani. Wananchi wengi kutokana na hizi propaganda wangekuwa wanaweza kuogopa kwenda kufanya uchaguzi, kuchagua, wakabaki wamejikalia majumbani. Jitokezeni kwenda kuchagua. Mapolisi watapokuwa wanapita kwenye mitaa yetu ni sehemu ya amani. Mapolisi ni ndugu zetu, sio maadui ndugu zangu. Kumbukeni, pasingekuwa polisi katika nchi hii tungeishije? Maanake wenye nguvu ndio ungekuwa watawala. Ni sawa na banda la kuku. Kuku wanavyoishi kwenye banda, mwenye nguvu ndiye anayetawala. Wasio na nguvu ni kupigwa mateke, pengine wanashindwa chakula. Lakini polisi wapo, maanake wananchi tuko salama. Vinginevyo wenye nguvu ndio wangetutawala, wangetupiga vibao, wangetutandika, tusingekuwa na sauti yoyote. Kwa hiyo polisi wapo, wananchi tuko shwari, tuko na amani. Baada ya kusema machache, ndugu zangu, mimi niwashukuru wote wananchi mliofika kwenye hadhara hii, lakini viongozi wote kwa pamoja nasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi naomba sasa tukapige kura tarehe hiyo. Asante sana.